Kutokea makao makuu ya Cawabe Media Mikocheni jijini Dar es Salaam mpaka hapo ulipo napata matangazo haya kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili ukiwa na stream kupitia YouTube channel yetu ya Cawabe Media. Lakini usisahau kutembelea mjini Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana @Cawabe Media, TikTok, Thread, X, kote kwa tunapatikana @Cawabe Media. Kwenye microphone mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri. Lakini hapa pembeni niko na mchambuzi wa zamu IG Kamaving Hassan Hamza, mpiga pasi za madoido wa Cawabe Media.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje?
Fresh kaka.
Kabisa.
Mungu awasaidia.
Shwari.
Shwari.
Ni TBT fulani vile tunaita Alhamis tulivu kabisa.
Yeah.
Mei Mosi.
Mei Mosi, TBT vyote vimeunganika leo.
Ndio. Tuanze kwenye swala hili ambalo jana pia lilikuwa linasumbua sana kuhusiana na kocha wa Simba Sports Club, ambapo wamepita makocha wengi sana kwa miaka hivi karibuni na Simba walishia tu robo finali ya kombe iliyokuwa chini ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup.
Yeah. CAF Champions League. Yeah. Yeah.
Tukianzia hapo, kocha Fadlu ameonekana kuwa ni kocha hatari ambaye amewapa furaha ambayo wana Simba walikuwa wanahitaji kwa 90%, zimebakia 10% tu zifikia 100% kama akishinda finali, kwa sababu katinga finali. Na tetesi zilizokuwepo ni kwamba kocha Fadlu anatajwa na kutua na vilabu vingine pale South Africa, akarudi pale nchini kwao.
Yeah.
Tukianzia hapo kwa kocha Fadlu, tutarajie kumuona akisalia Simba au wababe wanaweza akamnyanyua pale
Yeah. Kocha Fadlu na Simba itakuwa ni kibarua kigumu sana kwa sababu ukija ukaangalia kwa siku za hivi karibuni, hususan kwa makocha ambao wanafanya vizuri. Akishafanya vizuri sehemu moja anataka aende sehemu nyingine akatafute marisho mengine na challenge sehemu nyingine. So mimi sioni kwa kocha Fadlu kama atasalia Simba Sport Club, manake mpaka sasa Kaizer na Orlando Pirates ni timu ambazo zimeonyesha nia ya kumtaka kocha Fadlu Davids na ambaye ameonekana kufanya vizuri hususan kwa kikosi cha Simba Sport Club. Unakuja unamwangalia Fadlu Davids na kikosi cha Simba Sport Club toka alivyokichukua ni mpaka sasa unaona kabisa timu kama yani inavyocheza ni kama wachezaji wamezoeana takriban miaka 3 au miaka 4, ila haiko hivyo, ni amewachukua sasa hivi ndio msimu wake wa kwanza huu, yuko na kikosi ambayo kikosi kilikuwa kina maingizo mapya takriban wachezaji 7 ambao walikuwa na maingizo mapya. Sio wachezaji 7 tu wametoka sehemu moja, hapana, ni wachezaji ambao wametoka nchi tofauti tofauti. So kwa kocha Fadlu mpaka hapa alikofikia kuwafanya wale wachezaji wacheze kama timu, kuunganisha wale wachezaji, maanake inakuwa ngumu sana kuunganisha mchezaji ambaye anatoka sehemu moja na sehemu nyingine, hususan wachezaji wenye umri mdogo. Maanake hawa wachezaji wenye umri mdogo ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanasumbua sana. Maanake unakuta mchezaji ambaye ametoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine, huyu mchezaji anakuwa na talent, anaamini anaweza kupata nafasi na kucheza. When it's come anavyokosa nafasi ya kucheza, hapo ndio inakuwa gumzo. Sasa mwalimu Fadlu amefanya hii timu, unaomwona ambaye yuko bench ni sawa, ana morali ile ile, anaocheza ni sawa. So kwa hichi kwanza alichofanya mwalimu Fadlu mpaka hapa kuunganisha Simba Sport Club kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja ni kitu kikubwa sana, ni kitu bora sana. So na haya ukiacha mafanikio nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia unakuja unaangalia Simba Sport Club walikuwa na struggle ya kufika finali ya CAF Confederation. Sio finali tu, walikuwa naimba nusu finali ya mashindano yoyote CAF Confederation au CAF Champions League, ila mwalimu Fadlu ameapprove, amewafikisha finali. Walipita makocha bora sana. Abdul Haq Benchika alitoka Yusma, ambao ametoka Yusma ambao imetoka kuchukua kombe, imetoka kuchukua FIFA kombe la shirikisho imechukua, ikachukua na African Super League, ambao African Super League ilikutana na Ahli akamfunga Ahli goli 1.
kombe la shirikisho.
Huyu kocha ambaye ndio alikuwa ndani ya kocha cha Yusma amekuja pale Simba Sport Club, ila amestruggle vile vile, umeona hajafanya vizuri. Amekuja Abdulhaq Ben, amekuja Fadlu Davids, watu wengi walikuwa hawana matumaini naye hata kidogo. Yaani kocha ambaye watu walikuwa wanasema ngoja tuone atafanya nini, maanake ametoka kuwa kama kocha msaidizi. Amehudumu pale Orlando Pirates timu ya vijana kama kocha msaidizi, akaenda pale akahudumu kama kocha wa muda tu kwa Orlando Pirates. So mimi kwangu mimi kwa Fadlu Davids mpaka sasa alikofikia, pengine Simba atakuwa na kibarua kizito sana kumbakisha msimu huu unaokuja 2026 2025, kutokana na dau ambao watawekewa na kocha tayari kama ashatengeneza profile yake. Makocha asilimia kubwa wakishatengeneza profile yao hawapendi ichafuke. Na kulea mfano kwa Nabi ambao alifanya vizuri sana Young Africans, uongozi wa Young Africans ulifanya kila jitihada kumbakiza Nabi, ila Nabi aliamua kuondoka kwa sababu alishatimiza kile ambacho anachokitaka. Sasa ni muda wa kwenda sehemu nyingine, na makocha wako wanaajiliwa ili wafukuzwe au waondoke.
Sawa, ikitokea kocha Fadlu akaondoka Simba, huenda kuna kitu kikapungua kwenye klabu ya Simba kwa sababu kuna bondi ambayo wameitengeneza kwa wachezaji.
Yeah. Yeah. Yaani kocha Fadlu ikitokea kuondoka Simba kuna mawili. Hichi ambacho hii project ambayo alikuwa anaipika tutegemee ita stop hapa hapa au itakufa kabisa. Kwa sababu gani? Fadlu akishaondoka kuna mwalimu atakuja, mwalimu mwingine. Mwalimu mwingine atakuja na chemist zake zingine kuingiza wachezaji. Hamna kitu kigumu kama kuingiza mbinu kwa wachezaji. Yaani kuna ile individual ability na kuingiza mbinu kwa wachezaji. Wachezaji wanatakiwa wacheze hivi. Ukipa huyu Ahoua anamjua Ateba, Ateba anamjua Mpanzu, inabidi wacheze hivi, lazima utawatengenezea zile. Na zile kuwatengenezea ni mbinu za mwalimu. So kama mwalimu akiondoka, mwalimu mwingine tena atakayekuja itakuwa ni ngumu sana kuzikopi zile mbinu za mwalimu mwingine, kwa sababu huyu mwalimu ashamzoea na kuna baadhi ya vitu vingi ashaona kwa wachezaji extra. Unajua Abu, kuna mtu ambaye labda let's say wewe unavyomuona mtu fulani na mtu mwingine anavyomuona mtu fulani inakuwa ni vitu viwili tofauti, na hata mbinu za walimu. So Simba Sport Club kwa mwalimu Fadlu akiondoka msimu huu akisalia kumbakiza, cha kwanza ni lazima wategemee msimu unaokuja tena kustruggle, kuangalia jinsi gani ambavyo ya kutoka kwenye huu uzio ambao wa kumpoteza mwalimu ambaye tayari alikuwa na chemistry. Na kutolea mfano, ukiangalia vilabu vikubwa ambavyo vinafanya vizuri, mfano National Ahli anayofanya, angalia wachezaji wale wanakaa kwa muda mrefu sana kwa asilimia kubwa, na mwalimu akimwona na kitu inakuwa ngumu sana kumtoa. Yaani hata kama mwalimu aende sehemu fulani, wataboresha ajira yake, maslahi yake, kila kitu, ili aendelee tu kufanya kazi. Maanake wanaamini sana kwenye project ya muda mrefu, kwa sababu mwalimu anakaa na wachezaji, leo kafika finali, utaweza kumuongezea vitu, malengo ya timu. Kafika finali leo hii, kama finali twende kwenye CAF Champions League msimu unaokuja, tufike hata nusu finali. Hiyo yote mwalimu akiwa anajua wachezaji vizuri. So kwa Simba kama mwalimu akiondoka, itakuwa ni pigo kubwa sana ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja pia. Washabiki wa Simba Sport Club wamekosa furaha kwa msimu mitatu mfululizo, wamekosa furaha. Leo hii mwalimu ambaye aliwapa furaha Simba akishindwa kumlinda, kwanza nje ya uwanja itakuwa pigo, hata ndani ya uwanja pia kwa wachezaji lazima itawaathiri.
Ungekuwa mshauri, ungemshauri abaki aondoke?
Hapo ina depend sasa kaka. Unajua walimu wako hivi. Wewe utaweza kumshauri bwana mwalimu hivi na hivi na hivi. Mara ya kwanza aliletewa ofa na Wydad Casablanca. Wakamletea ofa paka mezani. Timu nne kutoka Uarabuni zikamletea ofa. Unajua Waarabu kwa masuala ya mchele hawanaga baya Waarabu. Wakamletea ofa paka mezani. Mwalimu Fadlu alichowaambia na project inafanya na Simba Sport Club. Baada ya kuona tena uongozi wa Simba hizi za ndani, uongozi wa Simba ulishakaa na Fadlu zaidi ya mara tatu kumuongezea ujira wake. Ila mwalimu Fadlu akasema na project na Simba nafanya kwanza kile kitu ambacho mlichoniagiza kwenye huu msimu. Kwa hiyo hiyo inakuletea picha fulani ambayo mwalimu Fadlu anataka kwanza atengeneze, alafu akishamaliza pale ndio mnarudi kukaa mezani.
Sawa, tukitoka hapo twende kwa Young Africans ambapo leo pale visiwani Zanzibar patachimbika fainali ya Muungano Cup kati ya KA dhidi ya JKU. Tukija kwenye hii fainali, upatu wako unauweka wapi? Uchambuzi wako hapo kwenye hii fainali Yanga dhidi ya JKU.
Hapo JKU ataingia kama underdog kwa Young Africans. Kivyo vyote vile ataingia kwa underdog, quality ya wachezaji, experience ya wachezaji, timu kwa ujumla, benchi la ufundi, uwekezaji, fans base. Yaani JKU ataingia kama underdog kwa Young Africans. Ukija ukaangalia nje ya uwanja underdog, hata ndani ya uwanja. Ukija ukaangalia wachezaji, quality ya wachezaji wa Yanga, quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ukija ukaangalia wachezaji wa JKU wameachwa mbali, hata wale wachezaji ambao wanakaa nje kwa Young Africans wakiingia JKU anakuwa regular starter. Sasa hiyo yote inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo JKU yuko underdog wake jinsi ulivyo kwa Young Africans. Maana yake unakuja unaangalia JKU kazitoa timu mbili kutoka bara, kamtoa Singida Black Star, pia vile vile kamtoa Azam ambaye ana kikosi bora sana. Unapokuja kuzungumzia miongoni mwa timu ambayo imeinvest ndani na nje ya uwanja ni Azam FC ambao imefanya uwekezaji mkubwa sana. Unakuja unaangalia pale kuna wachezaji takriban wachezaji 7 kutoka mataifa tofauti tofauti, kuna Branco, kina Diakite, kina Sidibe, kina Sila. Unakuja unaangalia inaenda kutolewa na JKU ambayo asilimia kubwa, asilimia 90 ni wachezaji wa mule wazawa pale pale Zanzibar. So kwangu mimi kwanza JKU, kwa tuanze na JKU. JKU ni timu ambayo ikiwa inacheza na timu kubwa inakuwa ina respect sana, na Respect yake inaanzia kufanya marking yao, kucheza, inacheza sana compact, inaziba mianya, haikuachii sana, kwa sababu ikikuachia mpira sana umiliki, wewe utajisahau. Ukishajisahau wanatumia yale mapengo wewe kujisahau, then wanakuzuru. Unakuja unaangalia hata mchezo dhidi ya Singida Black Stars walichokifanya, wamefanya hivyo hivyo, walioachia mpira sana Singida. Singida ameanza kupata goli mbili, angalia JKU alivyokuwa anacheza, kaachia mpira Singida, akawa anadondosha mipira yake. Wakina Ramadhani Omari, angalia jinsi gani alivyokuwa anacheza kwenye zone yao, eneo la midfield jinsi walivyokuwa ni wa sharp sana, ni wepesi. So kwangu mimi kwa JKU ataingia kama hivyo, ila Young Africans yeye kama yeye lazima ataingia kama giant, kwa sababu kivyovyote vile JKU kwa Young Africans ni mbingu na ardhi. Manake unakuja naangalia Young Africans ambao huyu mwana finali wa 2021 wa CAF Confederation, pia huyu mwana nusu finali, mwana robo finali wa CAF Champions League, huyu mwana makundi wa CAF Champions League kwenye this season. So kwa hapo tu kwa haraka haraka unakuja unaangalia hata Young Africans sasa hivi anavyocheza mwalimu Hamduni, unaangalia anavyofanya rotation kwa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji anawapa nafasi. Unakuja unaangalia kwenye mchezo ambao umetoka kucheza dhidi ya Zimamoto, angalia Mshairi kapewa nafasi kacheza mchezo uliopita, angalia dhidi ya KVZ alianza Diarra Khomeini pale golini.
Comment.
Unakuja unaangalia kuwa ni mwalimu ambaye anafanya rotation kwa asilimia kubwa sana. Wachezaji wote wape nafasi wacheze, na hata mechi ya leo wachezaji wote watawapa nafasi wacheze, manake anajua tu JKU itakuwa ngumu sana. Kama JKU akipata matokeo kwa Yanga itakuwa story. Kama Yanga akichukua ubingwa sio story.
Nani anachukua ubingwa leo?
Young Africans.
Basi sawa, tusubiri hapo baadaye. Hii ni Cawabe Media, tembelea mjini YouTube, Instagram, endelea kustream kwa ajili ya kupata update zetu mbalimbali za kimichezo, burudani na siasa. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Kushoto alikuwepo Aji kama Vinga. Bye bye.